Sisi twaswali, athari ya swala ni nini? Kila kitu kina athari yake. Angalia, ukisujudu sana kwenye nini, usiwacha athari kwenye nini? Ile ni athari ya mtu kusujudu sana. Iko wapi athari ya mtu kuswali? Wallahi, kuna mwanachuoni mmoja nimesikia maneno, niliona kama ndio mwanzo kusikiliza hii habari mimi, na pengine baadhi yenu leo utaona pia ni mwanzo kusikiliza hii habari. Asema ukitaka kumjua mwenye kuswali usimwangalie msikitini. Msikitini watu wote maswahaba, watu wote, watu wasali, watu kwa imam, na wasali dhuhur, wasali asr. Ukitaka kumjua mtu hasa anayeswali muangalie nje baada ya sala. Vipi maisha yake na mke wake? Vipi maisha yake na majirani? Vipi muamala wake na watu katika biashara? Hal huwa sadiq? Hal huwa kadhib? Je, ni mtu wa khiana? Ni mtu mkweli? Ni mtu mwaminifu? Vipi yuamiliana vipi na watu? Kwa sababu gani? Asema athari ya sala hiyo yaonekaniwa kwenye maisha ya mtu. Hapa ni dakika 10 tu swala, shaka tukua dakika ngapi kusali? 10 dakika. 10 dakika. 10 dakika ongeza na 10 dakika, 5 salawat, 50 dakika. Fanya saa katika masaa 24. Jisali moja tu ndio wewe wasali, sawa wala la? Yani hiyo ndio swala. Lakini ukitaka kumjua mwenye kuswali hakika, muangalie kule nje, ndio utaona athari ya sala yake kule. Kwa sababu Mwenyezi Mungu asema inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Yule ambaye akiswali hakika swala yake yamkanya na uchafu na maovu na munkar, anakuwa kweli ni mtu mwema. Huyo mtu mtarajieni kuwa ni mswalina kweli, na kweli swala yake imeonekaniwa athari yake. Lakini ama kuja kuswali tu hapa tu na kilemba kizuri na kofia nzuri na kanzu nzuri, basi mtamuita tu naye waswali, lakini si katika wale wenye kusimamisha swala. Aswali tu lakini hasimamishi swala. Kwa hiyo mtu kuswali kwa kudumu ndio kusimamisha swala. Mtu kuswali kwa jamaa msikitini ndio kusimamisha swala. Yule ambaye aswali nyumbani aswali jamaa, anataka ajiulize swali moja tu, kwa nini kujenga misikiti? Tawili nyingi, oh, ikhtilafu ya wanazuoni, sijui mimi nitaswali nyumbani. Kwa nini kujengwe misikiti ikiwa hakuna dharura ya watu kuswali msikitini wala hakuna lazima? Lesh nutiba anfusana, na tumaliza pesa zetu misikiti mikubwa mikubwa, alafu watu si kila mmoja swali nyumbani kwake. Ikiwa yule Abdullah bin Umm Maktum na upofu wake hakusalimika, ambiwa kama usikilize adhana nenda msikitini, itakuwa sisi. Siku moja tulikwenda da'wa sehemu za Migori na ndugu yangu Hassan, tukamuona bwana mmoja kule aitwa Abdullah, na wallahi yeye ni Abdullah bin Umm Maktum. Mpaka tulimchukua video, nikaja Mombasa, ikawa ndio khutba yangu ya Ijumaa yote namzungumza yeye. Nikazungumza khutba, inwani yake Abdullah bin Umm Maktum hadha al-asr. Wallahi yotembea kilomita 4 salatul fajr kutoka kijijini mpaka yani kwenda mjini kwenda kuswali jamaa, hana mwenye kumshikilia, wallahi alazim. Mara pambana na mambo asema njiani. Siku moja alishikwa na majambazi wawili, mmoja kwa mwenzake, oh, kipofu mwachilie. Huyu ana udhur, ana udhur kwanza kwa sababu ya amani Afrika kule hakuna amani akhi. Lakini pamoja na hivyo wallahi watembea mpaka kilomita 4, si mchezo ya akhi. Mtu kipofu aenda kutafuta salatul jamaa, na jina lake aitwa Abdullah. Huyu bwana tukaenda tukamtembelea mpaka kwenye nyumba yake ya. Wallahi muulize hasa, tulikwenda na gari, tulikwenda na miguu shekh, tulikwenda na gari, yani mwendo shekh, tena wallahi sio lami. Nawaambia wale ambao Mwenyezi Mungu amewapa neema ya magari, mtu ana gari mbili, ana gari tatu, neema ya barabara hizi zetu mashallah kama carpet, neema ya mataa, kisha uswali nyumbani, utamwambia nini Allah subhanahu wa ta'ala? Ndugu zangu Waislamu, tariku sala kama alivyosema Sheikh NURDEEN KISHKI, sinawaambia habari habakishi kitu. NURDEEN KISHKI asema tariku sala afadhali mnyama kuliko yeye. Subhanallah. Jamani, haitutishi hii kwamba Iblis Allah akamlaani akamtoa katika janna. Iblis hajakataa kumsujudia Allah. Hebu fikirieni sana ndugu zangu, kila jambo likizungumza kaeni mulizingatie. Iblis hajakataa kumsujudia Mwenyezi Mungu. Iblis aliambiwa msujudie Adam. Ile sio sijida ya ibada, ile ni sijida ya kupewa Adamu heshima. Akasema ana khairun minhu, vipi mimi nita? Kwa ajili hiyo tu, kibri hicho, Mwenyezi Mungu alimtoa katika janna na akamlaani.
Hebu ndugu zangu, tuwahurumieni ambao hawaswali akhi. Hawao ambao wamekataa kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa watu wameamua vipi kupambana na Mola wao? Vipi wewe wataka kumwajihi Rabbak aliyekuumba? Ya ayuha al-insan ma gharraka bi rabbikal karim. Basi hatukumbuki, hatujui kwamba kule kuswali nahnu nuaddi shukra Allah tabaraka wa taala, sisi tunatekeleza shukrani ndugu zangu. Allah ambaye ametupa kila ni'am, huwa alladhi asbagha alaina ni'amahu wa in ta'uddu ni'mata Allahi. Ya akhi, uhai ulionao ni wake Allah amekupa. Dunia unaoishi ni yake, riziki unaokula ni yake jalla jalaluhu, maji unaokunywa. Hebu someni zile ayat ambazo ziko katika suratul Waqia. Mwenyezi Mungu ana maswali yauliza, sisi hatukai tukafikiria. Allah awapeni maji, haya maji yangekuwa chumvi yote mngekuwaje nyinyi? Falyanzur al-insanu ila ta'amihi. Sisi tukaa tukiweka sufra tukipapia tu mabiriani, makuku, manyama, maharagwe. Falyanzur al-insanu ila ta'amihi, angalia asli kile chakula kimetoka wapi. Anna sababna al-ma'a thumma shaqaqna al-ardha faanbatna fiha habba wa 'inaba wa qadba wa zaytuna wa nakhla wa hadaika ghulba wa fakihatan mata'an lakum.
والأنعام.
Alafu baada dhalik taakulu tatakabbar swala nini ma turid tuaddi shukra Allah tabarak wa taala. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akila yahmadullah alayhi, na alikuwa akinywa yahmadullah alayhi, sababu ajua hizi neema zote zarudi kwa Allah. Wallahi tunaposwali sisi ndugu zangu tumshukuru Mungu subhanahu. Hatuna lengine la kumfanyia Mungu, tutamfanyia nini? Wala msione hata kule kuswali kwamba ati tumeweza kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu asema mkakusanyika nyote na majini wenu na binadamu wa mwanzo na wa mwisho, mfanye nyote muamue kuwa watu wazuri, hamumuongezee Mwenyezi Mungu chochote kwenye ufalme wake jalla jalaluhu. Yote mwafanya kwa ajili ya nafsi zenu tu. Ukiswali faida ni yako, na ukiacha kuswali hasara ni yako. Nafikiri mimi nimefika mwisho hapa. Kwa kuwa kesho na safiri, nitaka kuwaachieni tu wasia mmoja kwanza. Na wasia na maneno kidogo mengine. Ndugu zetu kutoka Tanzania, Sheikh NURDEEN KISHKI na wenzake, nataka kuwaambia jambo mjue, msije mkaingia nyinyi kwenye haraj mkawaingiza na wao kwenye haraj. Sisi tunajua katika Uislamu kuomba haifai, sawa wala la? Kuomba haifai, imekatazwa kabisa. Lakini Watanzania wana tabia, kile wanachotaka wao huomba, ni tabia yao, si kwa huomba ati kuwa naomba, ni lugha yao. Mtu aweza kuja akakwambia dukani ataka juice, akwambia naomba juice. Usifikirie jamaa kuja kuomba Sheikh NURDEEN KISHKI, la, akwambia maana yake muuzie, ni lugha ya kwao. Sasa nawaambia mapema, maana yake msije mkapata tabu. Hawa mpaka polisi akitaka kumshika mtu anamwambia naomba kukushika. Mweza mkayapata, nasema afadhali ni manake wao hawezi kuambia, lakini mimi mtu wa Mombasa nitawaambia msije mkawaingiza kwenye harji mkawatuhumu mkaona ni watu wa kuomba. Hii ni lugha yao. Mtu ataka kumwacha mke ambaye naomba kukuacha. Tamam. Mimi namaliza muhadhara wangu, nitakumuuliza Sheikh kabla sija na mufaja kidogo hapa. Mimi huwa naandika mashairi. Sijui kama kwenu msikitini hutolewa mashairi ama hayatolewi. Mashairi yenye maneno mazuri ya adi. Tayeb. Bismillahir Rahmanir Rahim. Naanza kwa jina lake Ilahi Mola Manani, kushukuru waja wake wakaazi wa Omani. Asiye shukuru mwenzake hamshukuru Rahmani. Mapokezi ya murua kwa watu wenye imani, wapenda kujisumbua ili tuwe furahani. Jaza tawapa moliwa leo na kesho peponi. Tabia zenu nzuri tulofunzwa na Hashimu, na waombea kahari Ilahi Mola Karimu, awape yalo mazuri hadi kesho ikitimu. Kwa siku tuloshikana tulokuwa kwa pamoja, ni siku zenye maana kadhalika na faraja. Kwa leo tunaagana, yani mimi naondoka peke yangu, lakini tunaagana. Kwa leo tunaagana, Na waombea daraja, awahifadhi jalia kwenye utu muloufanya, awape yenye na nia, Ilahi Mola Rabana. Na leo imehadia na rudi zangu Kenya. Majonzi yenu hakika moyoni yameningia, nakaa nikisikitika nikitamani kulia. Wallahi nalotaka tukumbukane kwa dua. Nyote ninawashukuri kwenye wenu ukarimu. Ninaanza kwa Nasiri na nyote mulo adhamu, awahifadhi kahari, omani yenu idumu. Tamati yangu maneno ingawa kidogo sana, sitaki kusema mno, tusije tukalizana. Insha Allah hapana neno, apendako Mola tuonana. Mukitaka kunijua jina langu maarufu kwangu halikuanzia, lilianza kwa Raufu alomtume nabia, jina lake ni Yusufu. Jazakumullah khair. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي رفع نبيه محمدا صلى الله عليه وسلم إلى 7 سماوات وفرضه 5 صلوات. نحمده تعالى ونشكره على ما من علينا بهذه الركن العظيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى صحابته أجمعين وعلى تابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأحييكم أيها الإخوة والأخوات، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada ya kuwasikiliza mashekhe wawili, nafikiri hatuna tena cha kuongeza isipokuwa kwamba katika watu walokuwa wameslimu hapa Omani, mmoja wao katika tulipokuwa baada ya kuijua sala na kuanza kusali, baada muda alinijia akanambia, Sheikh Muhammad, you know, you Muslims have got a very powerful weapon. Yani nyinyi Waislamu mna silaha iliyokuwa kali kabisa. Nikamuuliza kitu gani hicho? Akanambia sala. Nikanambia nini? Sala. Kwa hivyo ndugu Waislamu, pengine sisi tumezoea, tumefundishwa tangu wadogo, tumekulia katika kusali, lakini hatuijui ile kima yake. Na Mwenyezi Mungu ametuhadhirisha, wamesema mashekhe hapa, fakhalafa min ba'dihi khalfun adha'u as-salah. Kwa hivyo huenda ikawa sisi tumo katika kundi hilo, tunamuomba Mwenyezi Mungu atuepushe. Na ikiwa sisi tunasali, basi Mwenyezi Mungu vile vile ametuhadhirisha, amesema fawailun lilmusallin, fawailun lilmusallin. Na wail ni kama sawa katika aya tuliyoitaja katika surati Maryam, ni wadi katika moto Jahannam, alladhina hum an salatihim sahun. Tumemwomba Sheikh Nur Leo atutolee umuhimu wa sala pamoja na la akh Yusuf. Tunawashukuru, na hii ni bidaya insha Allah ya kwa sababu katika msikiti huu kila kama leo Jumapili baina magharibi na Isha kuna dars, kuna durus, na kila baada ya wiki mbili ya Jumapili, yani fortnightly, kuanzia leo, yani baada ya wiki inokuja hiyo ifuatayo, tutaanza durus habari ya kusali, ili tujue hal tunajua kusali, hal kweli tunakimisha sala au vipi, hal nahnu min alkhashiin fi as-salah hatta nakunu fi min almuflihin. Kwa hivyo durusu hizi insha Allah tutazianza baada wiki mbili, yani wiki ya pili tutaanza na zitafuatia kila baada ya wiki mbili. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuwafikishe, atujalie katika minal muqimina as-salah kama alivyoomba baba yetu Nabii Ibrahim, atujalie katika dhuria zake waliokuwa naqimu as-salah. Hadha wa billahi at-tawfiq. Fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala sahabatihi ajma'in wa ala tabi'ihim bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma inna nas'aluka bi anna nashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta al-wahidul ahad الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. نسألك ربنا أن لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا عيبا إلا سترته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا جاهلا إلا علمته، ولا ولدا إلا أصلحته، ولا ضالا إلا هديته، ولا مظلوما إلا نصرته، ولا عدوا إلا أهلكته، ولا رجاء إلا حققته، ولا سائلا إلا أعطيته، ولا دعاء إلا استجبته، ولا كربا إلا نفسته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا أعزبا إلا زوجته، ولا طالب علم إلا وفقته، ولا مجاهدا في سبيلك إلا ثبته ونصرته، ولا ميتا من أموات المسلمين إلا رحمته وغفرته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها بيسر منك وعافية يا رب العالمين ويا أرحم الراحمين. اللهم اعتق رقابنا من النار، اللهم اعتق رقابنا من النار، اللهم اعتق رقابنا ورقاب من صلح من آبائنا وأمهاتنا وأزواجنا وذرياتنا وإخواننا وأخواتنا وأعمامنا وعماتنا وأخوالنا وخالاتنا ومشايخنا ومعلمينا وجميع المؤمنين والمؤمنات من النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار. اللهم ارزقنا حسن الخاتمة ونعوذ بك من سوء الخاتمة يا ذا الجلال والإكرام. اللهم واجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تدع فينا ولا معنا ولا منا ولا بيننا شقيا ولا محروما. اللهم اهدنا للهدى ووفقنا للتقوى وعافنا في الآخرة والأولى. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أحسن.
Kidogo. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Go.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu Muislam, ni muhadhara ambao umemalizika hivi punde tu kutoka hapa katika msikiti huu Masjid Ammar bin Yasir, ambapo muhadhara wa leo alikuwa akihutubia Sheikh NURDEEN KISHKI, muhadhara ambao alikuwa akiongelea Umuhimu wa swala. Na baada ya kumaliza Sheikh NURDEEN KISHKI alimkaribisha Sheikh Yusuf Ibn Abdi kutoka nchini Kenya kule maeneo ya Mombasa. Na baada ya hapo aliongea Sheikh Muhammad. Ni Waislamu mbalimbali hapa wakiwa wanapongezana na kumpa mkono Sheikh Kishki pamoja na Sheikh Muhammad ambaye yuko hapa. Ni raha katika maskati hapa Omani, ambapo Waislamu mbalimbali baada ya kumalizika kwa muhadhara wakiwa wanapongezana kwa kupeana mikono miwili mitatu hapa ndani ya Masjid ya Ammar ibn Yasir. Pembeni yangu hapa yuko Sheikh hapa, labda ningependa nimuulize. Pembeni yangu hapa yupo Sheikh, ningependa nimuulize. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Anayekutazama hivi sasa angependa kujua jina lako kwanza.
Mimi bwana naitwa Sultan Muhammad Said Riyami, ndugu wa yule Dr.
Sultan Muhammad Said.
Bazdawi alikuwa ametukaribisha siku ya mwanzo.
Mashaallah. Mzee Sultan Saidi, nini unaweza Sultan Muhammad Saidi, nini unaweza kuzungumzia kuhusiana na swala zima la swala ambalo limeongelewa leo hapa?
Sultan Muhammad Said. Swala la sala ni swala kubwa sana na ni swala ambalo tulikuwa tukiliomba mara nyingi watu waliseme kwa ajili watoto wetu wapate kujua nini uzito wa sala, na alhamdulillah mwenyewe Mwenyezi Mungu leo amefungua vifua vya hawa jamaa waliokuwa wakitoa muhadhara huu, na wametoa yote waliokuwa nayo. Mwenyezi Mungu amewathabitishia, na inshallah kama walivyotoka katika vinywa vyao ithibitike katika masikio ya watoto wetu na wengine kati yetu sisi.
Labda wewe ni wanasema swali la kizushi, ni mmoja katika wale ambao wanaswali au wanasimamisha swala?
Ama wengi katika hao labda wanasali tu, hawasimamishi sala kama ilivyokuwa inatakiwa wasimamishe wa iqami sala. Wao hawana wa ile iqami sala. Wakishaweza japo kidogo kujua kwa kusali, halafu wanaweza kujua labda nini iqamati sala. Na kwa hivyo nakuomba umpe bwana huyo, bwana Abdallah, ataongeza sana.
Inshallah, inshallah, inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mtazamaji anayekutazama hivi sasa kwanza angependa kujua jina lako ni nani?
Abdullah Ali Al-Harthi.
Abdullah Ali. Abdullah Ali ni mtu maarufu mashallah hapa Omani, ni mtu maarufu East Africa kwa sababu ya CD yako moja ambayo umeact, umefanya mchezo ule wa kuact wa kuigiza kwamba ni mmoja katika watu ambao wamejitolea, na lile mimi mwenyewe siliwezi, umejitolea kufa na wewe ukawa ndo maiti, maana uko hospitali umewekewa oksijeni, hatimaye mpaka umekufa, hatimaye watu wanakuosha, wamekumwagia karafuu na nini na nini. Subhanallah. Kwanza hebu wasalimie Waislamu wanaokutazama.
Asalamu alaykum. Nakutoleeni salamu kutoka nyumbani kwetu na ndugu zetu tulikuwa nao hapa msikitini.
Ina maana hivi sasa naongea na maiti au?
La, nimerejea alhamdulillah, bado sijakufa, lakini nilikwenda nimetembea, nimerejea.
Labda Muislamu angependa kujua ile siku ambayo uliekti wewe kama maiti na ukavishwa na sanda na ukaoshwa, ulikuwa unahisi nini? Nini ulikuwa unahisi katika moyo wako?
Nimekwenda nimetembea akhira, nimerejea kidogo, si sana.
Allahu Akbar. Familia na mazingira yanayokuzunguka wanapokuona wanakuogopa, wanakukimbia au?
La, si kama kawaida, kuna wengine walikuwa wanaona tabu kutazama CD.
Naam.
Watoto wadogo wengine walikuwa wanaona tabu kutazama.
Na leo kuhusiana na swala zima la sala, muhadhara wa sala, nini ambacho wewe umepata kujifunza au umepata somo gani leo?
Nimefurahi kutukumbusha habari ya sala kwa sababu ya sio iqama msema kusali, la iqamati sala, maana khushu. Ikiwa sala haina khushu, sala haina roho, bila roho haina faida.
Naam, tukumbushe jina lako, umesema Abdullah Ali ni mmoja katika mashallah watu maarufu kabisa hapa nchini Omani, Muscat, ambaye ameact ile CD ya jinsi ya kumuosha, kumwangalia mgonjwa mpaka anapofariki na kumuosha na mpaka kwenda kumzika.
Abdullah Ali.
Shukrani inshallah, Allah akulipe kila la khairi inshallah. Na, Sheikh ni Muhammad Salim Al-Busaidi, Sheikh Muhammad Salim Al-Busaidi, na kama mnavyoona hapa yuko nyuma yangu hapa, na watu wanampongeza, wanasalimiana watu wawili watatu hapo wakitoana salamu. Labda ni mkamate hapa Sheikh Yusuf Abdi. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wagura weye. Kesho wataka kugura.
Nahama. Nahama.
Anayekutazama hivi sasa angependa kujua Sheikh Yusuf, pamoja na kwamba wewe ni miongoni mwa watu ambao wamezungumza leo swala zima la sala kama vile muhadhara wa Sheikh NURDEEN KISHKI ulivyokuwa ukiongea, na wewe pia umezungumza, nini umehisi leo katika mapokezi ya watu wa Oman katika masjidi hii Ammar ibn Yasir?
Naam. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Nini umehisi katika moyo wako?
Wallah, alhamdulillah, salatu salam ala rasulillah. Yani siku baada ya siku naona mashallah kila siku watu wanazidi, yani kama kwamba watu wanapiana habari. Unaona muhadhara leo watu wengi, ukija muhadhara unaokuja watu wanakuwa wengi zaidi, na watu wote wanapokea muhadhara kwa ihtimam, wana kiu ya kusikiliza maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hii ni ishara ya watu wazuri.
Mwenyezi Mungu azidishie kwenye uzuri wao na sisi atupe ikhlas na haya matendo yote yatokee katika mizani hasanati na yaum alqiyama. Na mimi nawatakieni nyinyi ambao mmebaki hapa tawfik katika kazi yenu hii ya da'wa. Mungu awafikie, mimi nifike salama na nyinyi mbaki salama inshallah.
Sheikh Yusuf, subhanallah.
Naam.
Kule Dar es Salaam watu wakitaka kukamatwa wanasema naomba kukukamata. Kule Mombasa wanasemaje?
Wallahi nataka kukushika.
Nataka kushika. Asalamu alaykum. Naam, bado niko hapa katika Masjid Ammar ibn Yasir. Ninaye hapa pembeni yangu Sheikh Rashid, Sheikh Rashid.
Hebu kwanza nibusu sasa.
Allahu akbar, na mimi na haki. Naam, Sheikh Rashid.
Naam, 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 naam.
Naam, wewe ni moja katika waandazi wakubwa kabisa wa mihadhara hii, waandaaji wakubwa kabisa wa mihadhara hii, na insha Allah tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie hivyo tu tunafanya kwa ajili yake.
Naam. Nasal al-ikhlas. Amin. Amin, amin. Amin, amin.
Leo ni muhadhara uliofanyika hapa katika Masjidi ya Ammar bin Yasir ambapo imezungumziwa swala zima la swala tano, kusimamisha swala tano.
Naam.
Nini faida ambayo umepata katika muhadhara huu?
Wallahi mimi naona hakuna ibada ambayo itatuwasilisha sisi zaidi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama ibada ya sala. Ni mawasiliano pekee yake baina yetu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu ibada hii imefanywa kwa ajili ya kumdhukuru yeye Subhanahu wa Ta'ala. Na ataiacha ajue kwamba siku ya kiyama ameshaangamia. Ni ibada ya mwanzo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuuliza mja wake kama ataita sawa basi ameokoka, kama ataita vingine au atakuwa amekasoro basi asije kumlaumu mtu ila nafsi yake.
Labda kwa wale vijana kule Dar es Salaam tunaita mabarobaro au masharobaro, ambaye kijana anakuwa kabisa anaona suruali yangu hii nimepiga pasi vizuri, shati langu nimepiga pasi vizuri, kiatu changu nimepiga kiwi vizuri, nimeweka nywele yangu wevu, nimefanya hivi na hivi, sasa nikienda nikamsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pindo la pasi la suruali yangu la pasi ile nilopiga litaharibika. Kwa hiyo anaacha kuswali kwa maana tu ya vile appearance yake, utanashati wake. Nini unamwambia kijana huyu?
Wallahi nawaambia hizo ni starehe za udanganyifu.
Naam.
Na namkumbusha kisa ambacho kilitokea kwa ufupi. Ni vijana ambao walikuwa wametoka na wakiwa mbali kabisa na kumdhukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala wakiwa hawasali. Katika safari zao siku moja hapo ndani ya gari, ghafla wakapata ajali. Wawili wao kwa watatu. Wawili wao wakatoka salama salimina, mmoja akawa matuti. Wenzao wakaenda kumwambia, wakakumbuka hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema man kana akhiru kalamihi min ad-dunya la ilaha illa Allah dakhala al-janna. Sasa wakasema jamani, tumuwahi ndugu yetu angalau atoke na kalimati tauhid la ilaha illa Allah. Wakamwendea akiwa sasa hivi anakata roho, anambia sema ya fulani qul la ilaha illa Allah. Akasema innani fi saqar, innani fi saqar, innani fi saqar, mimi ni motoni, mimi ni. Tukija katika Qur'ani utakuta Qur'ani yenyewe inamjibu, inaitupa tafsiri nzuri ya tokeo hili. Pale aliposema Subhanahu wa Ta'ala akiuliza siku ya kiyama watu wa motoni, qala ma salakakum fi saqar, qalu lam, jibu la kwanza watakaolojibu ni lam naku minal musallin, hatukuwa miongoni wale wanaosali. Kwa vijana kama hawa wajue kwamba yaliyopata wale waliotupita wakiendelea kufanana nao, Mtume sema man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, basi bila shaka wao wakifanana wale waliopita watapata maangamizo yale yaliyopatwa kabla yao. Waljazau min jinsi al-amal. Kwa watahadhar na mwisho mbaya, isije raibil manun, kifo ikawakuta wakiwa wao waacha kusali. Isitoshe Mtume katika hadithi nyingi atuambia atakayeacha sala basi ni kafiri. Unasubiri nini?
Naam.
Nawaambia hivi inshallah.
Naam, ni Sheikh Rashid huyu ambaye tumo ndani ya msikiti huu Ammar ibn Yasir, pembeni yangu nikiwa kabisa pembeni yangu na ndugu yangu hapa Khalid ibn Ali Saifullah.
Barakallah. Leta mkono wako. Leta mkono wako.
Tunasema ndani ya msikiti huu wa Ammar ibn Yasir ambapo leo imetolewa mada kamilifu timilifu kabisa inayozungumzia swala zima la swala. Tunasema mkono kwa mkono
Mkono kwa mkono hadi
Hadi peponi.
hadi peponi.